Na Muislamu ukijiona una uvivu katika ibada, chunga usiwe ni katika wale ambao walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Usiwe katika wale ambao Allah alichukia watoke katika vita kama vile Allah akawajalia wakakaa, hawakutoka katika vita vya Tabuk. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wabaki nyuma. Kariha Allahum bi'athahum. Kwa hivyo Muislamu ukijiona una uvivu katika ibada, chunga isije ukawa katika wale ambao Allah hajataka wao wafanye zile ibada, waliyadhu billah, kwa uovu waliokuwa nao. Na hapa ndiyo utaona wengi katika Waislamu leo tuna nashat kubwa kujiandaa kwa ajili ya kula na kunwa katika mwezi wa Ramadhan, lakini ikifika wakati wa ibada, wallahi juzuu moja tu ya salatu tarawih twaiona ni nzito sana katika ibada zetu tunazozifanya. Watu wakapunguza, hakuna tatizo, fattaqullaha mastata'tum, wakapunguza mpaka watu wakawa washindania ni msikiti gani ambao una haraka zaidi katika kuswali swala ya qiyamul layl. Nas'alullaha alafiyata wassalama. Ikiwa hali imefikia kama hii, ni hatari Waislamu. Muislamu atakikana achangamke katika mausimu wa kheri kufanya ibada kwa bidii. Na mtakuja kuona Waislamu mwanzo wa Ramadhani wengi katika watu tutakuwa na nashat katika ibada, na kila inaposonga mbele Ramadhani utawaona walikuwa si wa kweli katika ibada wanazozifanya, wakawa watapunguza katika kasi yao ya kufanya ibada. Fahamuni ndugu zangu Waislamu kuwa mwisho wa Ramadhani fadhila zake za usiku ni kubwa zaidi kuliko mwanzo wa Ramadhani. Asiwe farasi mwerevu kuliko wewe mwanadamu. Anapofika mwisho katika mashindano akawa aongeza mbio. Sisi tunapofika mwisho ambapo kuna fadhila tukawa twavunjika moyo katika kufanya ibada.